Soma sana na niliswali sana huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Yeah. Mapenzi yamekuwa
Okay. Asante.
Okay. Naweza kwenda sasa.
Ya, unaweza kwenda.
Okay.
Ah, no, sorry. Naomba upitie ofisini kwa Justin umwambie namhitaji mara moja.
Ah, okay. Sawa.
Vipi?
Safi.
Kazi zinaendaje?
Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Umependeza?
Kwa kwenye gari hujaniona. Umeniona sasa hivi, si ndio?
Ah, no, yani sikutilia maanani vazi lako. Si unajua mambo ni mengi. Okay, anyway, umeshakula lunch?
Hapana. Hapa penyewe tu nimekuja kwa ajili ya heshima yako kwa sababu niko busy sana ofisini.
Kwa nini hujala mpaka sasa hivi?
Unafanya kazi, niko tight.
Okay. Samahani. Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi unampenda Zari kweli? Mbona unacheka?
Sipatii picha ni kwamba na sitaki kuamini kwamba ndio kitu ambacho kisababisha uniite ofisini kwangu nije nisikilize au nije uje uniulize swali kama hili.
Ah, sorry kama nimekosea. Kusema kweli Justin, mimi nimekuuliza hilo swali kwamba sio kwamba mimi sina akili au sijui ninachokuuliza. Unajua Justin, mi nakupenda sana na mimi nipo tayari pia unioe. Ndio maana nikakuuliza lile swali, unampenda Zari? Okay, anyway, sawa.
Kiuhalisia ni dada yangu, labda mimi nikujibu, na ni jambo ambalo haliwezekani. Kuhusiana na kumpenda Zari, yes, mwanamke wangu, mwanamke wa ndoto, mke wangu mtarajiwa yule. Sawa. Kama kuna lingine tuzungumze, lakini kama hamna, naomba niruhusu niendelee na majukumu yangu. Sawa. Kazi njema.
Fei,
Oh.
samahani, nilikuwa naomba tuongee. Nakuomba tuongee rafiki yangu.
Mm.
Mimi nahisi ni mjamzito.
Mjamzito?
Nahisi kabisa nina mimba.
Kwa nini unasema hivyo?
Unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia nina miezi 2 sasa sioni period yangu?
Nakumbuka.
Na hivi sasa hivi kupata kichefuchefu, kutapika, kufanya nini? Kwa nahisi kabisa itakuwa ni mimba.
Kama unapata hali kama hiyo itakuwa tu ni mimba. Ni ya nani?
Sasa itakuwa nani tofauti na Justin?
Vipi Justin ukimwambia?
Bado hata sijamwambia. Lakini ikithibitika kweli nina mimba, nitamwambia.
Basi itabidi tuende hospitali ili tupate uhakika zaidi.
Sawa, hamna shida.
Poa. Ila hongera.
Hata hivyo, ikiwa ni kweli nitafurahi kwa sababu nilikuwa natamani sana kuzaa na Justin.
Acha.
Si unajua ninavyompenda.
Hongereni kama utakuwa na kabebi kweli. Kabebi.
Karibu.
Asante. Mambo?
Poa. Nikusaidie?
Nimefuata majibu yangu Justin.
Majibu gani?
Justin, nimefuata lile ombi langu ambalo nilikuomba, na mimi naomba usahau yote yaliyopita. Alafu kama tunakuwa tunagombana au tunakwaruzana, hiyo kwa binadamu lazima itokee. Please. Isitoshe Justin, mimi nakupenda.
Sikia Natasha, mimi sina tofauti wowote ambao nimejenga kwenye moyo wangu kwa ajili yako, na isitoshe mimi nakupenda, lakini nakupenda kama dada yangu tu. Kuhusiana na hilo jambo ambalo unazungumza sasa hivi, lazima mimi nikushangae kwa sababu muda ambao ulitumia wewe kutengeneza hizo bifu, hasira zisizokuwa za msingi, ugomvi wa pale wa hapa na pale, labda ungeutumia kusikiliza moyo wako. Yaani kifupi tu nikwambie saizi umechelewa. Yaani unajua na mahusiano yangu ambayo mimi siko tayari kuyapoteza na siwezi kuyapoteza. Umechelewa.
Hapana Justin, wewe bado ni mwanaume, na isitoshe wewe bado hujaoa. Yule Zari umemchumbia. Kwa hiyo mimi wala sijachelewa, na nafasi kati yangu mimi na wewe bado ipo ya mimi kukupa moyo wangu na wewe kunipa moyo wako. Sasa kuna kitu gani hapo ambacho kinatuzuia? Please, naomba usinifanyie hivi.
Sikia Natasha, nampenda sana Zari na siko tayari kuachana na Zari, haswa kwa ajili yako. Ni kweli kwamba familia yako imenisaidia vya kutosha, Na asingekuwa baba yako, labda sasa hivi nisingekuwa hapa. Hilo nakubaliana nalo. Lakini linapofika swala la maamuzi binafsi kwenye maisha yangu, hasa jambo la ndoa, lazima nifuate hisia zangu. Na mimi hisia zangu zipo kwa Zari. Hilo naomba uliweke akilini, na haiwezekani mimi nawe kuwa kwenye mahusiano. Tafadhali. Tafadhali.
No, usinifanyie hivyo. Just please.
Na mimi nafikiri hatuna kitu kipi ambacho tunaweza tukazungumza tena mimi na wewe. Kwa sababu niliongea na wewe ofisini, hukutaka kunielewa, umeamua kuja hapa, nimekuelewesha vya kutosha. Sasa kama huwezi kuelewa basi mimi siwezi kulazimisha uelewe. Unaweza kwenda chumbani kwako.
No, nawezaje sasa kwenda chumbani? Please.
Natasha, mimi sitaki niongee kwa sauti kubwa watu walioko nje wakanisikiliza. Sitaki niongee kwa sauti kubwa watu walioko nje wakanisikia. Naomba uinuke nenda chumbani kwako.
Babe,
Mm.
nikuulize kitu.
Kitu gani?
Unanipenda kweli?
Mm. Ya, nakupenda.
Unanipenda tu kwenye mahusiano au una malengo na mimi kabisa?
Sijui niliweke vipi lakini kiukweli mimi nakupenda. Sawa.
Sawa babe. Asante sana.
Asante pia.
Nikwambie kitu.
Kitu gani?
Kuna jambo tunataka nikushirikishe.
Sawa.
Mimi ni mjamzito.
Una uhakika?
Ndiyo, na uhakika. Leo asubuhi nilienda hospitali kwa ajili ya vipimo na imethibitika kuwa nina mimba.
Ya kwangu, si ndio?
Sasa itakuwa ya nani jamani Justin? Ni ya kwako.
Hongera.
Asante. Nilifikiria utahisi, yaani sijui hata nisemeje. Nilihisi labda utanikasirikia.
Kwani yani Kasirike na jambo ambalo ni la heri. Mimba ni jambo la heri. Kwa hiyo asante.
Asante pia baba. Nakupenda sana.
Kweli.
Alafu ikitokea nimezaa mtoto wa kike nitampa jina la mamangu.
Hiyo haijakaa vizuri. Yaani kawaida na siku zote mtoto wa kwanza huwaga ni haki ya mwanaume. Kweli tena. Yaani ukijifungua mtoto, Mwenyezi Mungu akijali ukajifungua mtoto, mimi ndo natakiwa nimpange mama yangu. Hiyo ndo heshima. Lakini hata mila za kwetu ziko hivyo.
Ikitokea nimepata mtoto wa pili ndo tutampa jina la mama yako, I mean.
Ah, hapana. Hapana. Yaani itakuwa kiuhalisia itakuwa sio heshima.
Hapana baba.
Kweli, yaani wewe ukitaka uamini hili jambo, wewe kaongea na mama afu atakwambia. Wewe muulize tu atakwambia. Yaani kawaida wani hivyo. Alafu mtoto wa pili ndio unaweza kupanga yeye hapo. Lakini sasa hizi mimi sioni kama haya mambo yanakuwa yanaendelea kwa sababu mtoto akipatikana mimi tunajadili, tunamtafutia jina basi. Sidhani kama kuna maana hata ya kuona sijui tumpange nani. Unajua kuna tabia zingine ukianza kumpanga mtu majina anaweza karisi hata tabia na nini.
Hamna hata bana.
Kweli.
Aya, sawa babe.
Hey.
Asante.
Asante ya nikubali kwamba una ujauzito, asante kwa
Asante kwa kila kitu. Asante kwa kuwa na mimi hapa.
Kweli.
Asante kwa mapenzi yako. Nimeenjoy.
Kweli. Tuendelee.
Ah, nimechoka.
Tuendelee.
Nimechoka bana.
Pole.
Mbona kama uko busy?
No, kuna kitu nafuatilia tu mtandaoni hapo mara moja. Okay.
Latifa, nikwambie kitu.
Yes.
Jana asubuhi nilikutana na Janet. Akanipa mialiko hii miwili. Akaniambia ya Ijumaa ana birthday yake.
So itafanyika wapi?
Aliniambia tu anachukua ukumbi.
Na sawa. Kwa hiyo una kadi mbili.
Ya, lakini nilimwambia anipate kadi hizi tatu. Ya kwangu, ya kwako na Justin. Si unajua nimemwambia kwamba nisije nikalewa sana nikashindwa kuendesha gari. Sisi Justin tutaenda eh?
Haina shida, ila ni kuanzia muda gani?
Saa 2 mwisho saa 6 usiku.
It's okay.
Itakuwa lini?
Nahisi ni kesho. Kesho siku ya Ijumaa?
Yeah.
Ya, kesho.
Sawa, haina shida, itabidi niongee na mwambie mzee.
Sawa, cheers.
Niko mbele.
Na vipi kuhusiana na mavazi?
Ah, mavazi amesema kwamba yani yoyote tu unapendeza.
Unajua labda itakuwa inahitaji labda kuona.
Haina kodi, unapendeza. Kunywa.
Uko sawa? Inabidi utuendeshe Justin.
Mbona uliza ukitubwaga? Kunywa kunywa. Amna ataweza, huyu si mwanaume. Cheers tena.
Muda umeenda guys.
Unajua shule kwenu huko London.
Tutaongea Justin, wala usijali, tunywe, kunywa. Latifa, mbona unywe?
Hmm? Oh, of course, nakunywa. Niko tu busy na kitu.
Ya zamani.
Mimi naona muda umeenda, kwani usiondoke tu.
Tuondoke, tuondoke nyumbani.
Muda umeenda sana.
Niko sawa, niko sawa.
Are you sure?
Hamna, niko sawa.
Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione.